Ndio bwana, asante.
Pole kwa kuangusha pambano. Hujamaliza round, umeangusha pambano round ya pili hivi kama takwimu zimekaa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Nini hasa ilikuwa ngumu leo ulingoni?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza pambano, japokuwa nimepoteza, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri. Cha pili niwashukuru wanaonisapoti kama akiwa Gabo, kocha Selengo na Mchawi Yoko, na niwashukuru sana Wizard Boxing Club ambayo inatokea Dodoma. Nashukuru na Dodoma Boxing.
Sawa sawa.
Niwashukuru sana watu wangu wa Bai.
Sawa sawa.
Hii mechi mwenzangu alijiandaa na mimi nilijiandaa, ni hatuja kupigana. Amenipiga raundi ya pili kutokana, wanasema KO ni automatic, kwa sababu ukiangalia hata kwenye rekodi yangu kuna watu ambao wanaachisha ngumi, nimewapiga KO vile vile. Kwa hiyo sishangai sana, siruhusu hope, bado naendelea kufanya mazoezi ili niendelee kupambana.
Mwinyi, jeraha ulopata ni punch ama umejing'ata?
Ili jeraha ni ngumi ikanipiga kweli panchi, imekuja juu ya jino, kweli nimejikata na jino. Lakini sababu kabisa kujikata ni ngumi.
Ni ngumu.
Ya, kwa sababu mimi ni mpiganaji, siwezi kuongea uongo wala siwezi kujinadi.
Nakuelewa. Ulikaa chini baada ya kupokea hiyo punch, kuna namna kama ulikuwa unalazimisha kuinuka. Ulikuwa unajiona unaweza ama mwenyewe binafsi?
Yani kwamba ile punch nilivyoanguka chini nilikuwa na uwezo wa kuendelea, lakini baada ya kuangalia jeraha, nikaangalia jeraha nikaona kwamba ngumi zipo na maisha pia nayo yapo.
Maisha yapo. Kwa kaamua acha iende.
Nikaamua niachie, acha iende. Kama itawezekana kwa upande mwingine nitarudiana, kama haitawezekana nitapigana na mtu mwingine na yenyewe vile vile, taangalia matokeo yanayotokea.
Umeridhika kiroho safi.
Mimi nimelizika kiroho safi kwa sababu mimi ni bondia mpiganaji na mechi 32 na hii hapa sasa ni mechi ya 33. Huyu mpiganaji ana mechi 4, hii hapa anatimiza mechi ya 5. Kwa hiyo mimi ni jasiri, nishapigana, nishaumia mpaka sasa sina meno kwa ajili ya ngumi. Kwa hiyo sishangai jeraha. Cha kifupi tu
Wewe unakiri umepigwa na bondia chipukizi.
nimepigwa na bondia chipukizi ambaye naye amejipanga vizuri. Amenipiga, nimepoteza. Siwezi jinadi kwa sababu hizi ni ngumi na yeye ni bondia na mimi ni bondia.
Sawa. Pole sana na hongera pia.
Nashukuru sana.
Hongera kwa ushindi raundi ya pili, umefanikiwa kushinda kwa KO. Maandalizi yako ndio yamesababisha hichi ambacho umekipata?
Kweli nimejiandaa sana, nimejiandaa ndani ya miezi mitatu, nilikuwa niko nje ya nchi South Africa. Na hilo Watanzania wengi wanajua. Ilikuwa si sahihi kucheza na Mwenye Mzengela kwa kipindi hichi, kwa kucheza bondia mwingine nje ya nchi, ila kutokana na viwango vya rekodi havikuridhisha, kwa hiyo nikaambiwa nirudi nyumbani nimalize kwanza, alafu kisha nitoke nje. Yeah, ndio hivyo.
Hili ni pambano lako kama la tano hivi kama takwimu zimekaa sawa.
Yeah, pambano langu la tano, yeah.
Pambano la tano.
Yeah.
Ndio unaingia kwenye mchezo wa ngumi, umempiga bondia mwenye mapambano zaidi ya 20. Ni kwa kiasi gani unajivunia hii?
Najivunia na namshukuru Mwenyezi Mungu sababu nafanya mazoezi chini ya kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, inanisimamia vizuri, nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, kila kitu kiko sawa. Siwazi kwa chochote, nawaza boxing tu.
Okay.
Yeah.
Interest yako imekuwa tofauti miongoni mwa mabondia ambao wana jopo kubwa la watu linawazunguka ni wewe. Utofauti wako ni upi? Nini hasa kiko nyuma yako?
Utofauti wangu nje ya maisha ya boxing ni mtu ambaye niko fair na naongea na kila mtu na sijisikii. Sipo kama vile watoto wa Kitanga. Kama mtoto wa Kitanga mmoja ambaye anatufanya kutuharibia watoto wa Tanga wengine, tuonekane watoto wa Tanga ni miausho, waduanzi. Yeah, kwa hiyo hicho ninachojivunia ni mtu wa watu.
Watu wa Kitanga mpendani?
Yeah, hilo ni kweli, ni mtu mmoja tu, sio wengine.
Wewe mtaje.
Kiukweli siwezi kumtaja, nadhani anajijua. Mwakifamba anajijua ni mduanzi.
Mwanini?
Mwakifamba mduanzi.
Sawa. Mwakifamba ndo bondia gani?
Mwakifamba anajulikana, watu wa Dar es Salaam wanamjua Mwakifamba ni nani kwa sababu anatuharibia. Watu wa Tanga tuko wengi ambao tunapiga boxing na kuna wengi wenye vipaji na vinafichwa kwa sababu ya Mwakifamba, kutokana anaposikia kuna bondia wa Tanga na fight basi anaenda anamharibia, na mimi mwenyewe nikiwa mojawapo. Ashaniharibia fight zangu kama tatu hivi. Yeah.
Unatamani siku moja kucheza naye? Unatamani siku moja kucheza naye?
Nacheza naye
Utamnyoosha, utanyoosha.
asubuhi kwa sababu mimi Richard Mtangi nilikuwa sparring wa Hassan Mwakinyo. Hiyo inajulikana. Na mwenyewe anajua nilikuwa sparring partner wake.
Umemtaja sasa.
Nimeamua kumtaja. Nilikuwa sparring partner wake ndani ya gym na alikuwa sisi ndo tunamsupport kufanya naye mazoezi, lakini mwisho wa siku inapotokea fight jamaa anaondoka peke yake Dar es Salaam, sisi anatuacha wapi? Tanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa watu hawatuoni, wanatushia tu kutuona barabarani, tunakimbia na kufanya tu mazoezi mengine ya gym.
Sawa.
Moja sababu ya champion Hassan Mwakinyo kushindwa kupanda kwenye pambano ni nyinyi kuwepo katika pambano hili.
Ya, ni sisi hapa.
Kweli?
Ni kweli kabisa. Amejaribu kutengeneza propaganda tuonekane tukija kupima afya tuonekane tuna maradhi ili tushindwe kucheza fight. Huo ndio kweli halisi.
Okay. Sawa Richard.
Imekukataje kama bondia ukiona champion mkubwa kama yeye Hassan ambaye watu wanamtizama na tayari ana fan base kubwa, kwa nini mnaichipukia?
Kwa upande wangu kiukweli imenumiza sana kwa sababu asingestahili kufanya vile. Mimi ni mojawapo wa timu yake na ni mojawapo wa support yake. Kwa hiyo kwa kweli imeniumiza sana. Yeah.
Sawa Richard.
Ujumbe wako sasa kwake.
Sina maana kuongea tu, ila naweza kusema tupunguze roho mbaya, mabondia wa Tanga tupendane. Kikubwa sisi wote tuna familia na wote tunahangaikia familia zetu kufikisha mahali fulani. Kwa hiyo mabondia wa Tanga tupunguze roho mbaya, sisi wote tunafanya kazi moja. Mabondia wote Tanzania pia tupendane. Kiukweli naweza kusema kitu kimoja kwa Hassan Mwakinyo, punguza roho mbaya ndugu yangu, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja na wote tuna familia na nadhani unajua. Na ni moja wapo ya bondia ambaye naweza kumshangaa kutokana anajua kuwa wote tuna kiu. Na nishakaaga naye nikamwambia bwana brother, mimi natamani siku moja nifike sehemu fulani. Sijajua kwa sababu labda nagombania kilo moja, maana mimi ni uzito wa kilo 69 ambaye anacheza yeye na mimi namba 9 kwa sasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimempiga mwenye Mzengera, bila shaka sasa hivi ndio nasogea juu kutafuta mabondia mengine kama kina Mfaume, maana ndio kiu yangu, kwa sababu wanamwambia sana Mwakinyo na Zaba Mwakinyo anakataa. Sisi wengine tupo huko tunataka tupigane bwana, si kazi yetu ni ngumi tu. Kwa hiyo naweza kusema Mfaume achana na Mwakinyo, sisi tupo huko tunataka tufanye kazi ya ngumi. Kwa hiyo achana na Mwakinyo kwa sababu kila siku mnakuwa mnaambia na taarabu, sisi wengine tupo tunataka kazi ya kupigana tu. Naweza kusema Mfaume, mimi nakuhitaji tupigane, au ni mchezo wa boxing, ni mchezo wa biashara, sio ugomvi. Nakuhitaji kwenye ringi muda wote, saa yote, toa management yangu, fight mimi nayo iwepo.
Wewe ulikuwa naye gym moja, ulikuwa unafanya naye sparring. Mwakinyo, mabondia wengi wanatamani kupigana naye, na alisema kama kuna bondia yote anataka kujitokeza aende basi sparring kwenda gym akafanya naye. Tupe kidogo wewe namna Mwakinyo alivyo.
Naweza kusema ni blaza yangu pia namheshimu kwa upande mwingine. Ila siwezi kuzungumzia hilo kwa sasa kwa sababu ulipo nje ya mambo yangu binafsi, ila bondia tu mzuri wa kawaida, ila mtu mwenye roho mbaya na ni mbinafsi, na ndio maana kuwa mabondia wengine wa Tanzania hawatoki nje ya Bongo na kuvuma, kwa sababu ni mtu ambaye anaziba njia.
Sawa Richard, asante sana.
Asante sana. Ila naweza kusema kitu kimoja, Mwinyi Mzengela, unatakiwa tukatibiwe kwa Urban Pharmacy pale Gongo la Mboto kituo kipya, maana bila shaka umeumia sana kwa sababu kwa kipigo kile alichokupiga ilikuwa ustahili, ilikuwa anatakiwa bondia wa South Africa. Kwa hiyo umeumia sana na nimekuona umetoka damu nyingi ndani ya ulingo. Kwa hiyo nitaka kumtoa meno, natoka jana nimwambia nitakutoa meno.
Ulitaka umvunje meno.
Kwa hiyo aende tu kwa Urban Pharmacy kituo kipya pale akatibiwe, kwa sababu bila shaka kuna meno mengine yamelegea na inajulikana. Asante sana.
Respect.